Kwa hiyo na sisi kama wajumbe wa bodi, kwa sababu sisi ndio wasimamizi wakubwa wa taasisi. Kwa hiyo hatukupenda tu kukaa ofisini kuweza kuambiwa tunafanya hiki, tunafanya hiki, Bukoba kuko hivi, kuko hivi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kupitia mali, kuziangalia mali hizo ambazo zipo mkoa huu na kuona kwa ujumla huduma ya bima inaendaje katika mkoa. Labda tu kwa ufupi ni kwamba NIC imekuwa mstari wa mbele katika kutoa kinga ya bima kwa projects nyingi za serikali, hasa hasa projects kubwa ambazo ni za kimkakati ni project ya hii reli SGR, ndio tunaipa huduma ya bima. Bwawa la Mwalimu Nyerere tangu linaanza kujengwa na sasa hivi limekamilika, tunaendelea kuwapa huduma ya bima. Kuna hili bomba la mafuta linalotoka Uganda mpaka Tanga, nalo tunalitolea bima. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mikakati mikubwa au projects kubwa za serikali ambazo tumekuwa tukizitolea kinga.
Kwa hiyo hii hamasa ambayo mmeanza nayo mwaka 25, nasema big up sana. Tutaunga mkono kwa kuanza sasa kuwekea bima majengo yetu ya serikali, kwa sababu yote yanastahili kuwa na bima. Kwa mfano ukiangalia bima ya nyumba, kwanza ni gharama yake ni nafuu, lakini ndo hatuweki bima za majengo kabisa kabisa. Sijui percentage wise inaonyesha ni watu wangapi wamekatia bima majengo yao. Magari tunakata kwa sababu kuna trafiki atatukamata. Kwa hiyo na gari ni gharama kubwa kuweka bima, lakini nyumba ni gharama ndogo sana. Lakini hatukati. Mtu anajenga nyumba hata ya bilioni 1 na ukienda haina bima.
NIC Insurance, sisi ndiyo bima.